Majeshi. Ni wimbo mzuri wa baraka wake Grace ambao nainama mbele zako Bwana wa majeshi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama. Yesu amenilinda, amekuwa ngao na kigao na msaada, na hakika namtukuza yeye. Natumai mko salama, na leo hii ningependa ujiangalie tu, maana katika uzao wako utaweza kuunderstand mambo kadhaa, na katika mambo yako utaweza kujifundisha kitu. Leo hii nataka tushiriki mambo kuhusu mazao, jambo kuhusu mazao. Maana hata Yesu alipoulizwa atasema namna gani, tutajua watu kwa njia gani. Na hakika matendo yanatokana na ulivyo ndani yako. Hata kama ni watoto pia, basi wanatoka kwako. Yesu unaweza adopt, na kuna mbinu nyingi. Na vile vile ukilima ama ufanye mambo mengine, basi inatuonesha jambo. So nataka tujadili mambo kadhaa kuhusu mazao, na najua Mungu anaenda kutenda makubwa, na hakika unaenda kupatana na ukarimu wake Mungu, maana Mungu ana sababu mzuri kwa nini unasikiliza haya mafundisho. Ningependa tushiriki katika kitabu cha Mwanzo 4, Genesis 4, Mwanzo 4, 1 mpaka 5. Inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 3. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake. Lakini Kaini hakutakabaliwa wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Haleluya. Neno la Mungu limetuambia jambo. Na hapa tukitazama, siku moja nitawafundisha jambo vile ilianza na Adamu akamjua mke wake. Maana ukisoma tena hata hiyo hiyo 2:25 itasema Adamu akamjua mke wake. Sasa inarudi tena jina tena. Uta understand kumjua mke wake si kana kwamba hawakuwa wamekushiriki katika mambo yale ya ndoa. Lakini siku moja nitakufundisha jambo pale uelewe Mungu huwa anataja mahali specifically na sababu fulani. Kwa hivyo mengine yanaondolewa. Tukitazama mpaka Biblia, watoto wa Abrahamu walikuwa wengi, si mmoja. Maana alipata mmoja na Sara, akapata na Hagai, na pia alioa mke mwingine na akapata watoto wengine. Lakini tutatazama Biblia inajadili sana mambo ya huyo mmoja Isaka. Inataja tu wa Hagai, inaacha wale wengine wanatajwa tu ikipitia tu. Lakini ina concentrate kutoka hapo sana mambo ya Isaka. Na hivyo tena unapata tena Biblia inakuja kutoka kwa Isaka inakuja Yakobo na Esau, ni watoto wa Isaka. Inataja Esau kiasi na Yakobo, inaacha tena Esau, inafuata sasa Yakobo. Utatazama Mungu kuna focus huwa anafuata. Tukitazama hapa si kumaanisha Adamu alikuwa na watoto watatu peke yake. Ukifuatilia utapata kumbe alikuwa na watoto wengine. Sisi tukijieleza ama tukifikiria kwetu, tutafikiria kwamba Kaini ndo alikuwa first born. Hiyo hapo ni sisi. Tutafikiria second born alikuwa basi ni Habili na third born alikuwa ni Seth. Lakini hakuna wakati ambapo ya kwamba mambo imewapatia numbers ikasema ya kwamba ati Seth akawa mtoto wa tatu. Biblia inanakili akamjua. Hapa imenakili ya kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Hapo amepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Neno ingie quote, nimepata mtoto wa kwanza. Inawezekana alikuwa na wasichana mbele. So pale, si hapo ni pa siku nyingine, lakini natumai pale at least pamekufungua mambo, ndiposa ujiulize kwa nini. Utapata kwamba watu wanaweza dhani kwamba kulikuwa tuna wale watoto watatu. Ni wengi. Hata Biblia huwa inanakili ya kwamba Adamu alizaa wengi, wasichana na wa vijana, lakini Mungu ana concentrate na watu watatu. Hawa watu watatu ana concentrate kwa sababu hapo baadaye utarudi kupatana na huo uzao na mambo yao. Basi focus ya Mungu iko pale kwa uzao sana, maana ule uzao una create kesho yako, hiyo uzao. Na wakati ambapo unapata kuzaa ama unapata uzao, huwa ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu huo uzao Mungu huwa anauangalia. Na uzao ni kwa aina mbili. Uzao ni kwa watoto na focus, na pia kuna uzao tumesikia hao waliofuata. Uzao waliopata ilikuwa ni wa kazi. Uzao wa watu wa kwanza ambao nimesoma ilikuwa ni kupata watoto. Hawakuhesabiwa maana walifukuzwa Edeni, ya kwamba uzao wakalima sana, wakavuna sana. Hapo hawakuhesabiwa hapo. Hawa walihesabiwa kuzaa watoto. Nao watoto wakihesabiwa kwa kazi zao, ya kwamba mavuno waliopata, na ule mwingine kwa kulisha kwake uzao alioupata. Kwa maana uzao huwa unasema mambo mengi kwa maisha yako. Ni watu wengi sana waliopitia shida na wamepitia kwa sababu ya uzao. Tukitazama kama mtu kama Eli, Eli alikufa kwa sababu ya watoto wake. Maana watoto wake aliowazaa wamekuwa na tabia ambayo si nzuri mbele za Bwana, na wale ni watoto wa kuhani. Kwa hivyo wako pale madhabahuni na wanafanya tabia ambayo si nzuri, mpaka Mungu akaghadhabika. Eli alianguka kwa kiti akafa. Na ilifanyika hivyo kwa nini? Na wakati aliaga, pia watoto wake waliaga. Mungu alituma watoto waage kwa nini? Si kwamba hakuwa anataka Eli akuwe na uzao, lakini ni kwa sababu alijua wakiwa watapigania wakuwe ndio makuhani pale. Maana ukuhani ulikuwa ni hereditary. Yaani baba akitoka kwa ukuhani, mtoto anachukua ile position. Ndiposa tukipata mtu kama yule ambaye aliitwa Haroni, Haroni alikuwa kuhani yeye na watoto wake. Hata kama alikuwa Mlawi, alikuwa ametenganishwa na wengine, akafanywa kuhani na watoto wake. Eli akiwa kuhani, hakika wale walikuwa na birthright ya kuwa kuhani ilikuwa ni watoto wa Eli. Basi ikabidi Mungu awaondoe ili achukue the adopted son, achukue mtoto ambaye alikuwa adopted. Kwa maana Eli alimlea Samueli na akamlea Samueli katika ungu. Lakini wale wengine walikuwa vichwa ngumu, walikuwa wa mienendo ambao si nzuri, wakaaga. Lakini Samueli hakuaga, the adopted child. Ndiyo sisi sote tunajua Samueli kuwa mtoto wa Hana na Elkana, lakini ukichunguza vizuri pale utapata kuelewa kitu pale. Utapata kuelewa aliyemlea ni Eli, maana mzazi alikuwa anampelekea tu zawadi akiwa madhabahuni. Basi aliyemlea alikuwa ni Eli, ndiposa hata alimfundisha Mungu vile anaongelesha mtu. Basi unapata yule Samueli alikuwa nurtured, akawa mtu ambaye ameangaliwa vizuri. Basi Samueli alikuwa perfect, Eli alikuwa perfect kwa kulea rohoni, kwa maana alilea watoto wa nje, maana unaona aliweza kulea Samueli vizuri, lakini kwa kulea wake mwenyewe aliwalea vibaya. I think tukiwa katika hapo mazao unajifundisha kitu. Hata wewe mtumishi unanisikiza, ni vizuri kubalance focus yako, usilee to the only adopted children, nimeita adopted as in wale wengine, hata wako wako waangalie vizuri. Angalia, Eli aliangalia Samueli, alimfundisha vizuri, lakini hakuangalia wake. Ni vizuri unaangalia uzao wako pande zote. Waangalie wale watoto wako ambao wewe mwenyewe uko nao, na hata wale uliopewa wa rohoni waangalie vizuri. Na still kama uko na wa rohoni unaangalia vizuri, hata hao wengine waangalie vizuri kwa sababu ya kesho. Tazama hata katika nchi, tumeona kama nchi yetu hii ya Kenya, unapata kwamba rais wa kwanza, aliyekuwa rais wa kwanza na aliyekuwa rais wa nne ni baba na mtoto. Hivyo ndivyo iko. Kwa hivyo iliwezekana hata mtoto wa rais akawa rais. Lakini tunatazama wengine waliokuja ambao walikuwa kama yule aliyefuata rais wa pili. Kwa njia nyingine naweza sema alikuwa mtoto Alikuwa mtoto wa rais wa kwanza. Kwa maana rais wa kwanza ndiye alimchukua akamuintroduce katika uongozi na baadaye akafanyika. Na ndiposa huyo wa pili hata yeye kabla wakati anatoka kwa uongozi alichukua mtoto wa rais wa kwanza akamleta karibu amuoneshe uongozi, akamnacha. Hasa tukitazama Rais Moi aliponacha Uhuru tena Uhuru Kenyatta, ikawezekana Uhuru akawa rais, si mtoto wake. Sijui kama mnanielewa pale. Katika uzao, katika mazao kuna mahali inabidi uangalie. Kama vile ambavyo nawe ukiwa unalisha wanyama. Kwa mfano unafuga kondoo, unaangalia unaona, je, katika mahali napokaa ni kondoo wagani wanafaa pale? Ni mbuzi wagani wanafanya vizuri pale? Kwa maana kuna aina nyingi wa ng'ombe, kuna aina kadhaa za wanyama ambao wanafanya vizuri mahali fulani, mahali tofauti tofauti. Kwa mfano, uendapo kule kulio na Wamasai sana, utawapata wanyama wa pale ni tofauti sana na wale wa kutu kama Central. Utapata kuna tofauti mahali pale. Na ukitazama wote ni ng'ombe. Lakini Wamasaini, maana ni ng'ombe watazunguka wakienda mbali, basi wanakuwa ni tofauti na wale wa Central. Wa Central utapata ni ng'ombe ambaye hata anaweza kuwa mmoja wawili, maana anafugiwa mahali pamoja, anapatiwa lishe mahali pale, lakini pia ako na uwezo wa kutoa maziwa mengi, lakini naye hana uwezo wa kuchinda kirandaranda kila mahali, kazi yake ni kuzunguka kama wale wengine. Nasema nini? Yaani ukitazama unaona mazao ambao yanafaa. Hiyo mazao tena ukishayapata, vile utayaonesha Mungu ama vile utayapatia Mungu. Tazama hapa, Abili na Kaini wamezaliwa. Wote wamezaliwa na Adamu na Hawa, lakini wakawa watu tofauti, but wako na kitu kimoja tukiangalia vizuri. Kaini hakuna mahali imeandikwa Mungu akamwambia nitolee sadaka, lakini Kaini akajiambia apelekee Mungu sadaka. Namba 2. Habili naye pia akajiambia apelekee Mungu sadaka. In short, tunaweza sema ya kwamba hawa wazazi walikuwa wameonesha hawa watoto kuna Mungu. 1. Lazima wakuwe walikuwa wameshaoneshana kuna Mungu. Namba 2. Hawa watoto lazima wakuwe walikuwa wameoneshwa Mungu huwa anafaa kutukuzwa kwa mali. Kwa maana tunaona wote wakipeleka mali. Tofauti ni kwamba kwa hiyo college ya wazazi, Kaini alilala, hakusoma vizuri. Basi naye Abili akawa sawa, akajifundisha, akatafuta mazao yaliyokuwa mazuri, akampelekea Mungu. Hapo tumefika, nikuulize, wewe unafanana na Kaini ama unafanana na Habili? Uliyelala darasa, unasahau utofauti? Hakika ukimfurahisha mwenzako unaweza fanya mbinu yote, lakini ukitafuta baraka unatafutanga the best. Sijui mumenishika vizuri. Ukitafuta baraka unafaa kutafuta na kilicho kizuri zaidi, the best. Basi ukiwa na the best ndo unafuata baraka ama unatafuta baraka, lakini si ukiwa na the rest. Hapo natumai umejifundisha jambo, maana wengine wenyu mnakosea. Iwapo unaenda kwa mzazi na unataka mzazi akubariki, lazima ukuwe na the best. Ukisoma Mwanzo 27 utapata kwamba mahali pale utapata huyu ambaye anaitwa Isaka akisema mtoto amletee kitu ambariki. Hakumwambia niletee nikubariki, alimwambia mletee, aende awinde ambacho anapenda, amtengenezee vizuri, akimpatia roho yake ikifurahi atambariki. So ndiposa abarikiwe, inahitajika roho ifurahi. Basi hapa Habili alikuwa amesoma vizuri sana, akajua ndiposa nipate baraka. Sasa mimi nafaa kuwa very cautious, nafaa kuwa makini hapa, nitafute kilicho sawa. Hapo basi akatafuta kilicho kizuri. Habili alipotafuta kilichokuwa kizuri, Kaini naye alitafuta hivi hivi tu ambacho zimebaki kwa shamba. Hakutafuta kilicho kizuri. Basi akakosa kukubalika. Biblia haijasema akalaaniwa. Yaani akakosa kukubalika. So unaweza pelekea hata mzazi, kwa mfano sasa, uende umpelekee hata mavazi, fedha, Lakini yule mzazi tu aseme barikiwa na ikuwe haina uzito, hata kuwa kuna baraka, hata haujapata laana, umebaki kawaida. Lakini unaweza mpelekea basi aseme barikiwa sana. Haya, unaweza enda kwa madhabahu kama leo ni Jumapili. Unaweza enda useme ya kwamba baada ya kusikiza hii program kwa sifa, basi nami nataka kuenda katika madhabahu. Na nikienda mahali pale kwa madhabahu nitabeba sadaka. Wengine watachukua sadaka mabaki ya pesa alizokuwa nazo. Atauliza watoto, baada ya kununua mkate ile pesa, ile chenchi mlieka wapi? Yeye akienda na mabaki aende apeleke mbele za Bwana. Lakini kuna mwingine pengine anajiambia kwa moyo, kwa maana naenda mbele za Mungu, nitampelekea nini? Kwa sababu ya kujiuliza atampelekea Mungu nini, anafikiria, anaona wacha nitafute kilicho kizuri ambacho nitaona kinamfaa, basi nipeleke. Na kuambia hata wewe ungekuwa ni wewe Mungu, utahukumu kwa njia moja, utaona mwingine amefanya vizuri zaidi. Wapendwa, anasema nini? Mazao yanatutafutia baraka. Kwa maana mazao yanaweza kuletea baraka na mafanikio. Tazama mazao ya watu wawili. Naongea mazao ya damu ikiwa ni watoto. Naongea mazao ya Abili na Kaini ikiwa mwingine ni shamba, mwingine ni wanyama. Wote walikuwa wamepata mazao. Lakini kwa haya mazao walifanya aje? Adamu alijaribu. Kwa maana hawa watoto tunatazama walienda kujitolea sadaka. Kwa hivyo alikuwa amejaribu kuwafundisha kuna Mungu na inampasa mjitolee kwa Mungu. Wale watoto walifuata kufanya lile jambo. Ni kumaanisha kana kwamba watoto walikuwa wamefundishwa na wazazi, ama walikuwa wameona wazazi wakifanya, wakaelewa lile jambo wafanye mbele za Bwana. Na hapa tukitazama kwamba wakati ambapo wazazi walikuwa wanaangalia hawa watoto Kaini na Abili, utajipata kwamba ya kwanza wamefurahia na kutukuza Mungu maana ni uzao wa kwanza wa kiume. Kisha pakapatikana uzao wa pili. Na baada ya uzao wa pili kuja ndo matoleo yanafuata. Nataka unotice hapo ya kwamba hii mambo ya hawa kufanya kazi na kuwa na mazao kwenda mbele za Bwana ni baada ya wakiwa wawili. Haijaandikwa Kaini alipozaliwa basi akapeleka sadaka, Abili alipozaliwa akapeleka sadaka. Haijawekwa utofauti, imeelezea aliyezaliwa kwanza kama wa kiume. Sikumaanisha ndiye alikuwa first born, but inamaanisha ndiye alikuwa the first son kwa mfano. And number 2, alipozaliwa wa pili ambao ni Habili, tukitazama tena ambaye amezaliwa akiwa kijana ambaye amenakiliwa hapa akiwa wa pili, basi naye hapo tunaelezwa bado naye mambo yake ikawa namna gani. Nataka tusome tena ili unotice ama ushike vile na kueleza. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo. Nataka unotice vizuri. Hakuna mahali Kaini baada ya kumaliza mambo ya Kaini katajwa alikuwa anafanya kazi hii. Lakini after kutajwa Habili ndo kazi zimeanza kutajwa. Kwa nini? Kwa maana baada ya hao sasa kukua wako wawili, wamezaliwa sasa kijana na kijana na ndugu yake wamezaliwa sasa. Baada ya hao kuzaliwa sasa, kulikuwa ni kama kuna mesha sasa. Kunaweza pimwa, kunaweza onekana, mizani inaweza kuwa comfortable sasa. Ioneshane nani anafanya sawa. Hallelujah. Nataka utazame hivi mpendwa. Mungu anaangalia na yeye ako na watoto wengi. Si kama Adamu hapa tunasikia kwanza alikuwa na wawili kwanza. Lakini Mungu ako na watu wengi sana. Kwa sasa dunia yetu kwa mabilioni ya watu. Na Mungu basi akiangalia ako na kipimo kikubwa. Wakati huu kulikuwa na Adamu, lakini akawazaa wengine hawajatajwa pengine. Lakini hapa wenye wametajwa kwa saa hii ambao tunawashika ni hao wawili. Tunashika Kaini, tunashika Habili.
Baada ya kuzaa hao wawili, basi hapo ndipo tunasikia wakiangaliwa venye wanafanya, matendo yao yatakuwa kwa njia gani. Nataka kusema nini wapendwa? Katika hii maisha unapolea watoto, hao watoto usiwalee tu kwa sababu yako, lakini walee wakilinganishwa na watoto wengine watakuwaje? Sijui mama amenishika. Tazama, katika kulinganishwa kwao ni baada ya mwingine akionekana. Hata wewe angalia hiyo gauge. Usiangalie ati huyo mtoto ati kwa sababu ni mtoto wako anakufaidi tu basi ako sawa. Inawezekana unafurahia na kufaidi, maana huyo mtoto wako ni yule ambaye ni mrui, yule ambaye kazi yake ni mchokozi. Basi kwa sababu anaonekana ni kana kwamba watu wakitaka kusumbua ni kama bouncer wako, unajisifia. Utaona ni vizuri, lakini utakosea. Afadhali ukue kama Hawa, ya kwamba Adam, wakati wa Adam kuna Kaini na Abel, wakati wako wawili kunakuwa kipimo kiko sawa. Basi angalia hiyo jambo kwa njia ile, utailinganisha sawa sawa. Namaanisha nini? Ukiangalia vile utakuwa sawa. Basi unaweza sumbuka baadaye ukisema mtoto wako haoi ama haolewi. Kwa nini? Ukimwangalia, ulimwangalia tu kwa njia moja, ukasahau atahitaji mwenzake, wawe wawili, atahitaji waishi na watu wengine. Basi pale lazima umfundishe ukimuonesha vile ambavyo kutafaa. Na ndiposa wazazi wengine katika kunecha watoto katika mambo ya vile ambavyo kesho watakuwa hapo mumelala, na inabidi muangalie vizuri, kwa maana haumwangalii mtoto kwa vile tu anakufavor pande yako ama vile tu ako sawa. Inawezekana mtoto wako anakula mdomo ikiwa wazi, anakula tu kukula kukula tu, wewe haina shida, umemzoea hivyo. Lakini je, atakapokuwa mbele ya wengine ataonekana sawa? Inawezekana mtoto wako akimaliza sahani moja unamwitishia ya pili, ya tatu, ya nne. Ndiyo anakula kukula kabisa, ni sawa. Basi uko na uwezo ule unaweza mprovidia. Lakini nikuulize, wakati ambapo hautakuwa hapo ama atakuwa mtu mkubwa ama mtu mzima, basi naye ataweza kufanya kazi, pesa apate, aweze kugawa chakula na mambo mengine, ama atakula zote na aanze kukupigia simu akwambie nyumba inafungwa, bibi sijui anapiga kelele, alikula pesa yote, kwa sababu pahali pale hakumuonesha kubalance. Katika maisha lazima uangalie kipimo kinakuja vizuri kukiwa Kaini na Abili, lakini si Kaini akiwa peke yake. Kukiwa Kaini na Abili ndo kipimo huwa sawa. Hata wewe angalia katika ile mambo, unaangalia, unakompea, unaangalia sasa hivi namfundisha huyu mtoto vile atakapokaa na wengine. Baba alinishauri nikiwa mdogo, akaniambia nitakapokuwa mkubwa nijisikizanishe na watu. Akaniambia kwanza watu kama watatu. Akaniambia ni vyema nijisikizanishe na wale wanafanya kazi kwa ofisi, ama nikuwe ni kuna mtu najua wa ofisi, niwe kuna mtu naelewa ambaye basi ni mtu ambaye anafanya ile kazi ya hawking. Na jambo lingine akaniambia kwamba mtu ambaye anafanya hoteli. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia maisha huenda mara mbili. Kuna wakati kuko sawa na kuna wakati huwa kunakuwa chini. Lakini kuna uwezekano kuwe saa zile hakuko sawa. Basi kama wewe mwenyewe unajuana na hoka, hata kama ulikuwa mahali ulihitaji fare, unaweza muomba akupatie fare kesho umrejeshe. Maana wale kazi zao wanapata fedha za kila siku. Atakupatia hizo fedha ikusaidie pale baadaye umrejeshe. Akaniambia pili, inawezekana saa zile usikie kwamba uko na njaa, uko sawa, na pengine hiyo siku ni ile ule wa hoteli atakupa chakula, utakuwa basi kesho utamlipa kama haukuwa sawa. Akaniambia na ule wa tatu, akaniambia mtu wa ofisi naye kuna wakati mambo mengine huhitajika ya kiserikali ya ofisi na pengine hauna ufahamu, naye atakufahamisha. Tazama, wale watu watatu akanionyesha wanaweza nisaidia na msaada tofauti wote. Na hapo nikasoma jambo. Nikasoma, kwa hivyo nisijione tu niko sawa, nijue pia nahitaji wale wengine ili niwe sawa zaidi. Mimi nikaamua sitajisikizanisha na watatu, nitajisikizanisha na wote ambao nitaweza. Nasema nini wapendwa? Katika haya maisha lazima uangalie Kaini na Abili wakati anapozaliwa, uzao unapoonekana, basi inaonekana itakuwa namna gani. Halafu sasa baadaye, baada ya kupata kazi, tena kunaonekana wewe ni nani.
Mpendwa, hakika hatukujui vizuri, hatukujui kabla wewe mwenyewe haujakuwa na mali, tujue. Wakati uzao unaonekana, sasa wewe uko sawa, hapo ndo tutakujua karakta yako. Hatukujui kabla hujapata watoto, pengine unakuanga mpole sana, muombezi sana, ni kwa sababu hauna. Pengine we ni mtulivu sana maana haujaolewa. Pengine we ni mtulivu sana maana haujaoa. Pengine wewe unatulia vizuri maana hauna kazi yako mwenyewe. Lakini baada ya uzao, after kupata, sijui wewe ni nani. Na wengine huwa wanaharibika at that stage. Kuna mwingine hapo ndipo mambo yanaharibikia. Kama ungeolewa wakati hauna kitu, basi kama ni hiyo wakati ungeolewa virahisi. Lakini ukiwa na mali, basi wakati zilipokuja zikakubadilisha mtazamo. Wapendwa, ni vizuri tuangalie juma zao yana affect. Angalia hivi mpendwa, mama akikufundisha masomo, alikufundisha msichana uoshe vyombo, osha nyumba, fagia, shughulikia mahitaji haya na haya. Haya ulifundishwa kutoka ukiwa mdogo. Sasa umegrow, ukaweza kuwa kama yule ambaye tunamsoma hapa Kaini. Pengine unafanya kazi za shamba zinakupa pesa mingi, unafanya ukulima zinakupatia mali, lakini in return unafanya nini? Kaini in return ya mambo kuwa mazuri, yeye alifanya vibaya. Abili in return akafanya vizuri. Na wengine mumekosea pale. After Mungu kukufavor, hapo ndipo ulisahau vyombo kuosha, ukasahau kunyenyekea, ukasahau mambo mengine. Sasa kuolewa imekuwa kibarua kwako, maana unataka kuolewa na mtu ambaye atakufanyia hizo kuliko umfanyie hizo, na wewe unasahau yote uliyofundishwa kutoka udogoni. Wewe yote yamesahaulika ndani yako. Unaanza kufocus ya kwamba mazao uko nayo mengi. Tazama, Kaini amesahau. Wameoneshwa hawa watu wanaelewa kutoa sadaka. Sijui walifundishwa na baba yake ama mama yake, ama ilikuwa namna gani, ama walikopi kwa baba ama mama. Lakini tazama Kaini, yeye ameanza kuona hizi nafaa kufanya hivi. Vile nitafanya, nitaenda sherehe pengine nijifurahishe na zingine, lakini hizi ndizo nitampatia Mungu. Lakini naye Abili anaona opportunity, anaona nimepata nafasi mzuri ya kumfurahisha Mungu, nitampatia the best, nitampatia ambacho ni kizuri. Katika hiyo jambo ikatuma jina lake likumbukwe. For sure, Habili haijaandikwa alioa ama kazaa mtoto, lakini maisha ni mote. Tunamkumbukia mambo mawili ama matatu, ya kwamba alikuwa kijana kama wa pili wa Adamu. Ya pili, tunamkumbukia kwamba alikuwa ndiye mchungaji wa kwanza, ambaye alikuwa na mchungaji wa kwanza. Jambo lingine la tatu tunamkumbukia ndiye alitoa sadaka ya kwanza ikagusa Mungu, ikafaa mbele za Mungu ambaye amenakiliwa. Basi tukitazama tunamtazamia mambo kama yale matatu. Hiyo jambo ilituma iandikwa. Na kuna jambo la nne, pengine damu yake vile ambavyo ililia katika mchanga ikitaka iuliziwe, kwa maana hakuwa amefanya hatia. Yeye alikuwa amefanya vizuri akafanya vibaya. Tukimtazamia hapo tunamkumbukia mambo yale. Na kwa kweli huyo anakumbukwa kwa Biblia. Hata mimi nahubiri mambo yake na ni wa miaka mingi iliyopita, lakini wewe haujulikani hata ili yakunywa, hata watu watuangi example na wewe, na uko na watoto 16. Kwa sababu gani? Katika uzao wako uko aje? Huyu katika uzao wake alifanya jambo ambalo linagusa Mungu. Hiyo jambo ikatuma iandikwe kwa neno. Hata wewe anza kufanya tendo ambalo linagusa Mungu. Nikuulize, kanisa watu wakiwa wachoyo, ni vyema ukuwe mchoyo kama wengine? Halo? Wengine kama hawajipangi kuenda kujitolea sadaka na fungu zao, wewe basi ukose kujitolea kwa maana wengine hawajitolei. Sasa wengine wakichomwa ama wakienda kuzimu ama wakienda hell, utawafuata? Sijui kama mnanielewa venye nauliza. Iwapo basi wengine hawafanyi yaliyo mema, basi ni ukose kufanya mema kwa sababu hiyo ndiyo trend, ama ni ufanye kilicho kizuri ukuwe tofauti. Angalia hapa, aliyeanza kutoa sadaka ni nani? Sikia vile Biblia imetueleza vizuri. Inasema ya kwamba Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hata aliyetoa sadaka wa kwanza si Habili, alikuwa ni Kaini. Lakini Kaini alipotoa kwanza akatoa vibaya. Habili alikuwa na option mbili. Angeona kumbe hata Kaini amepeleka zile zimeisha, so si lazima nisumbuke, so sinaweza toa hata zile zime nini. Angefanya hivyo, lakini yeye akaamua kuwa tofauti. Leo hii mpendwa, je, unaweza amua ukuwe different? Usifanye walivyo wengine fanya. Kama wengine walifanya mabaya, we fanya mazuri. Kama wengine walitukanana, si lazima ukuwe wa kutukanana. Kama wengine basi hawaangalii ndugu zao, hawaangalii wazazi. Kama wengine hawajitolei sadaka na mali zao kwa huduma, usiwe kama hao. Wewe kuwa tofauti. Habili alikuwa na option. In fact, Kaini ni kama hakuwa na option kulingana na mimi. Kwa maana yeye ni yeye kijana wa kwanza, so anajitolea venye amefikiria yeye. So hiyo ni concept ameiona mzuri. Lakini naye Habili ako na option, ameona ndugu yangu amefanya hivi, na mimi nifanye aje hapa? Naye so ako na option ya kufanya best, akaifanya perfect, akaifanya vizuri. Je, wewe nikuulize mpendwa, wewe umesikia mengi, maana uko na example mingi kuanzia Kaini na Habili mpaka leo, na mpaka sasa hivi unadanganywa usitoe sadaka, unadanganywa usitoe mali zako kufanya kazi ya Mungu, na pengine hata umeshai hapa mbele za Mungu ukaambia Mungu, ukinisaidia mimi pesa fulani nitajitolea kwa madhabahu. Mungu ukinisaidia shamba nitakata pajengwe kanisa. Ulisema hayo, baadaye unarudi kusikia watu wakisema kwa runinga ama kwingine, watumishi kazi yao ni biashara, siku hizi watumishi hakuna watumishi ni biashara. Hiyo jambo unaanza kusema ni biashara, na wewe uliapia Mungu, baadaye unakuwa na vita na changamoto na shida maishani kwa sababu wewe mwenyewe ulikosa kuangalia pale vizuri. Sijui kama mnaelewa hii ujumbe. Sometimes shetani huja na kutrick. Kitabu cha Wakorintho ni 1:9 mstari wa 4. Hii mambo ya mzozo wa matoleo ilianza kitambo. Hata Paulo anasema hivi ndivyo nitawajibu ambao mnasumbuana na mimi. Niko na haki ya kuitisha chakula na cha kunywa. Kwa maana mambo ya matoleo haijaanza na sisi tunahubiri sasa. Mambo ya matoleo yalianza kitambo. Kwa maana nini? Shetani haangalii ati mtumishi akose. Anajua mtu wa Mungu, Mungu anaweza tumia kunguru amsaidie. Wakati Elia alitumia kunguru, alitumia upepo akapea Israeli chakula, akanyesha mikate kama kwa na njia kama mvua. Mungu ako na mbinu nyingi, mpaka siku moja alituma malaika apelekee Elia chakula. Basi anaweza, ako na nguvu za kutosha. Anaweza. Hata wanafunzi waliposumbuka juu ya chakula, aliwauliza hivi, si mimi nyinyi niko nanyi? Akawaonesha nyinyi mnasumbuka na chakula kama wengine na tuko na nyinyi hapa. Kwa sababu wale basi wale ni wake, anaweza washughulikia. But huwa anafungua wa ofisi kuachilia kuona, kupatia watu nafasi kuona ama watu wanaweza simama katika pengo. Naye shetani anafahamu hivyo, huwa anaingilia pande ya matoleo sana sana. Huwa anaingilia hata kuliko venye itaingiliwa ushuru yenye watu wanalipa kwa serikali. Huwa inaingiliwa sana sana mambo ya matoleo, hata kuliko kuangaliwa ile credit unatumia, pesa dakika yenye unatumia, ama kweli inakuanga wazi, ama unafaa kuongezewa dakika za kuongea, hata kuliko mambo mengine. Lakini matoleo huwa inalengwa sana. Kwa nini? Hapo ndipo shetani atapata connection ya kushika watu wengi. Tazama katika matoleo, katika uzao, hapa palikuwa ni uzao, hapo ndipo pameonekana kifo, mtu ameua ndugu yake katika uzao, hapo ndipo pameonekana. Kwa maana shetani anaelewa ile mbinu kutoka zamani, huwa anaangalia, na ndiposa huwa anaangalia mtu akiomba. Aliangalia Yefitha akiomba, Yefitha akaomba akaambia Mungu, kinipa ushindi ambacho nitapata kwa mlango nitakutolea kama sadaka ya kuteketezwa. Wakati aliposema vile, shetani aka make sure msichana wake ndiye ako pale, ili wakati Yefitha anaenda apate msichana wake pale.
Hatazama lile jambo. Hivyo ndivyo hiyo jambo imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu pale huwa na vita mingi sana. Unajitolea, unapeleka kwa madhabahu, unasema niko na mazao, nimepeleka mazao yangu kwa madhabahu. Umepeleka unga, umepeleka mboga, umepeleka vitu kwa madhabahu. Ukipeleka, ukibeba karatasi yako imejaa hivi, basi kesho unapatana na wamama wengine waliojazwa na roho wa shetani. Wanakuambia sasa ulikuwa unapeleka ujioneshe, ama unataka pasta. Wewe tunakujua, wewe tunakujua. Kuna venye unataka kiti. Tunajua unatamani ile kiti ya chairlady ama chairman. Basi wewe mwenyewe siku nyingine unasema, basi kama ndivyo mimi sitajitolea. Lakini haujui kutoka pale zamani mazao yamekuwa na shida. Wakati Adamu ameanza kuzaa, hapo ndo shetani ameanza kuwinda tena. Kumbuka kutoka hapo alipomdanganya kwa njia ya nyoka, hakusikika tena. Alipiga kona kona kidogo, aliona maybe hao watu watamupiga kichwa akienda kama nyoka wakati wenye alifanya, maana alikuwa ameambiwa atamgonga kichwa akufe. Basi ni kama alipiga kona kona, sasa nitakuja na formula nyingine. Formula ambayo nitakuja nao ni katika kugojea wazaane. Baada ya mazao, hapo ndipo nitakuja. Basi naye shetani akakuja kutoka pale akiwa na mbinu za kwake za kujaribu kosea, na hata sasa hivyo ndivyo huwa anakuja. Anakuja kwa njia nyingi na kuambia kanisa. Watu wakikuja uone kanisa imejaa, imefikisha watu 300. Watu wanasimama, mtu wa kwanza, wa pili, watu 50 wako na sadaka, wako na fungu la 10. Wale wengine wamepeleka sadaka, wengine wako na shukrani. Baadaye hizo mali zote zikipelekwa pale, unasikia watu wakianza kuulizana, tutaulizana ile sadaka inaendanga wapi? Hapo ndipo hiyo roho hiyo huwa inaonekana. Inaonekana katika sadaka, katika mazao, hapo ndipo inaonekana. Katoto kakiwa kamoja kana koko sawa, lakini wakati tutoto tunafika tuwili, ndo kangine kanakuambia, oh, fulani anafanya, fulani ananisengenya, fulani ananifanya, fulani ako hivi, fulani. Wanaanza kujipendekeza, unapenda fulani kuliko fulani. Katika mazao unafaa kuangalia sana, ujue vile shetani anafanya, unamkemea na unaangalia vizuri, kwa maana shetani hufanya kazi na mbinu zingine zake za sirini, akijificha ficha tu pale katika mazao. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ni kwako mpendwa ambao unanisikiza. Wewe mwenyewe uwaze mwenyewe ujiangalie. Je, umeshaichukua time ya kustadi? Nimekuonesha pia lea wote. Wale wako, wale wazao wako, wale Mungu amekubariki, your biological children. Wale wengine wa kuadopt. Na nikuambie kitu kimoja. Iwe hata haukuzaa wewe mwenyewe, lakini ni kuadopt, bado hawa waangalie ni baraka kwako mwenyewe. Kumbuka Yusufu. Yusufu kwa Biblia amehesabiwa juu ya uzao moja. Alipata watoto wengine biological, lakini hata sikumbuki mimi jina. Yes, naweza tafuta nisome Biblia maybe nijue ama nikumbuke, lakini nakumbuka tu mmoja ambaye anahesabiwa na Yusufu ambaye ni Yesu. Na Yesu hakuwa amezaa Yesu biologically, lakini tukitazama ya kwamba hata sisi tunamjua Yusufu baba ya Yesu. Hata hao wengine maybe wewe ni kama mimi, maybe ukumbuki. Tazama, kwa maana hata hao watoto wengine wana umuhimu, tuko kwa uzao. So mpendo, usinamishe roho, kwa maana pengine wewe ulioa msichana tayari ako na watoto 3. Hao wachukue kama wako, hata kama ni kamoja, hata wakiwa 10. Waangalie vizuri, walee vizuri. Wengine huwa wanasema, si baadaye wanaweza enda kutafuta baba yao, pengine hakuwa amekufa, sijui maybe sijui vile ilikuwa pale mwanzo. Waelewa hiyo story wewe. Lakini wacha nikuambie hivi. Hata Yusufu hakulea Yesu, ndiposa Yesu akikuwa mkubwa amuletee kitu fulani. Hata Yesu akiwa amefikisha miaka 12 alianza shughuli zingine. Lakini huyo huyo Yesu ametuma Yusufu ajulikane. Huyo huyo Yesu alitumika mpaka ndugu zake wengine wapate msimamo. Huyo huyo Yesu ambaye hakuwa amemzaa biologically. Nataka kusema nini? Hao hao watoto unaweza waangalia. Ule wako wa kuzaa. Hawa ambao ulikuwa umewaangalia wa kuadopt, wala uliwapata tu, washughulikie huyo wako upate faida. Tazama, huyu ni Kaini, amezaliwa biologically na ndugu yake, na anaua ndugu yake ambaye ni wa damu. Lakini wako unaweza kuwa adopted na kuwe sawa. Nataka uangalie mambo ya Samueli na Eli. Utajifundisha kitu kimoja.
Ya kwamba hakuna mahali imeandikwa Samueli aliingilia familia ya Eli ever. Ama toka kwa huyo, enda kwa Sauli na Daudi. Kuna wakati ambapo Sauli alifika ni kama ameadopt David. Kwa maana David alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Yonathani, na hakika pia akawa msichana wa kwake. Tunatazama vizuri sana, hata kama roho yake ilibadilika, Sauli akataka kumua Daudi. Ukitazama Daudi hakujaribu kuua hata siku moja Sauli. Ukichunguza vizuri utapata hata kama alikuwa amemiminiwa mafuta, amefanywa mfalme, Daudi hakuna wakati tulisikia aliongoza maandamano ama akawa ni kwamba yeye ndo anaongoza ile timu ya kujaribu kumtoa katika ofisi Sauli, maana yeye ameshamwagiliwa mafuta. Yeye alitulia tu akiwa mwanajeshi anapigania nchi akiwa side ya Sauli, kuliko aseme mimi nimeshamwagiliwa mafuta, nimefanywa mfalme, sasa mimi ndo nafaa. Alikaa pale akigojea wakati wake. Hata wakati Sauli alikufa, mtu mwingine mjinga akaenda kujigamba kwa Daudi, akioneshana ni kana kwamba ni yeye ameua Sauli, hata kama si yeye alimuua. Lakini alikuwa anataka kujigamba kwa sababu alidhani kwamba Daudi anachukua Sauli ni kana kwamba ni adui yake. Yule mtu alipoenda kujigamba, kujifanya ni yeye ameua Sauli, yeye Daudi alisema huyo auliwe na damu ikiwa kwa mikono yake, kwa sababu ya uongo wake mwenyewe akakufa. Na huyo mtu hata hakuwa ameua Sauli, lakini alidhani Daudi atafurahia. Lakini Daudi anamuitanga Sauli baba, hata kama hakuwa amemzaa. Alikuwa anakumbuka ni father in law. Alikuwa anakumbuka rafiki yake Jonathan ni baba yake, kwa hivyo ni kama tu baba yake. Kwa hiyo jambo anamwangalia vizuri, na tukitazama vizuri mpaka alisaidia Mefiboshethi baadaye. Nasema nini wapendwa? Katika maisha wewe waza tu ndani yako uangalie vizuri. Sijui uko katika hali gani. Wengine wenyu kunawezekana kuna makosa ilifanyika. Naongea wewe. Inawezekana mumeo wakati mlikuwa mumekosana alitembea kidogo hivi, hapo pakazaliwa mtoto mwingine na kukawa na shida nyingi sana. Yaani yule mtoto anaambiwa basi amlee vizuri. Mimi ningekuambia mchukue mlee na maisha isonge. Mtasema mtumishi unasemaje? Kwa maana ilishafanyika, imeshafanyika. Sijakuja kusifu dhambi. Lakini kitu kimoja nataka kukumbusha ni kitu kimoja. Mazao, angalia katika pande yote. Inawezekana hata we ni msichana, pengine kwa makosa fulani ama jambo fulani uliolewa na wale watoto, ama jamaa amekupenda akuchukue na wote, akuchukue tu, kwa maana imeshafanyika. Hata kuna kwingine kumeenda kitofauti. Wewe ulimfukuza bibi kwa sababu ya shida zako, basi ukaenda pande nyingine, pande hii, pande ulioenda ukafanya vituko vyako, pengine hukupata mtoto. Naye bibi ulipomwacha hivyo sana, akafikiria umemtupa au muoni, akaona miaka imefika 2, 3, 4, 5, pengine akajishikanisha na mwingine. Baadaye akapata mtoto, baadaye tena akatupwa, ama maybe huyu akakufa, ama pengine amebaki bure. Unashindwa umrudishe, ako na watoto wako 3, na alipoenda aliongezea kengine, unashindwa itakuwa namna gani? Wapendwa, saa zingine mazao yapokee yalivyo tu. Yusufu alipokea Yesu. Kwa nini? Kama umesamehe na umeona ni vizuri, basi wewe mwenyewe songesha maisha yako hivyo tu, kwa sababu hata wewe una dhambi zako wako. Inawezekana wewe mwenyewe ulipoenda katika ziara zako hakukupatikana uzao na huko, lakini na wewe ulipomwacha huyu, basi kama dhambi ilikuwa hivyo, wewe jipime uone. Namaanisha nini nikiongea katika mazao? Wakati umepata mazao ya aina yoyote, uko na nafasi ya kufanya jambo ifae mbele za Mungu ama isikose kufaa. Tazama, Kaini na Abili wako na mazao wote, lakini katika mazao wako na option ya kufurahisha Mungu ama kumkasirisha Mungu, ama kukosa kumkasirisha ama kumfurahisha, hapo katikati. Kwa kweli wewe uko na option. Kuna hatua huwa unachukua unafurahisha Mungu. Hatua nyingine wengine watakuambia hapana. But picture hivi, mtu amesumbua mzee wako kwa sababu alifanya vituko, maybe hata maybe hamkuwa mumeoana or anything, sijui, na akakuwa na mtoto pale. Sijasifu dhambi. Asumbue huyo mzee, asumbue huyo mzee na uko pale. Sasa wewe unafikiria utoroke, umwache. Ukimwacha uende uolewe kwingine, hawa watoto uko nao si watakuwa tena ni wageni kwa wenyewe.
Je, kama huyo anasumbua ukimwambia sikiza dada, wewe fanya hivi, si wewe ndo unajua ulidanganya mzee aje ama nini? Huyo mtoto leta nitalea kama wangu. Ukienda kwa ile njia yule ataona sasa pale alikuwa analeta vurugu vurugu ndiposa aonekane matakuwa bibi mwenza ama nini kumeshindikana. Akiona itakuwa ngumu, ako na option mbili. Anaweza amua akatae kwa sababu sasa ameona wewe haubishani na mazao. Kwa maana katika mahali pale shetani amekuja kwa mbinu nyingi katika mazao. Nimewaambia wakati ambapo alisumbua Adamu na Hawa, hatuoni akifuafuata tena, alifuata mazao yao. Akajua hapo ndipo atafuata. Hata Kaini na Abili tena anafuata mazao yao. Angalia vile shetani anakuja na njia amejificha ficha, muelewe mapema. Jua huyu shetani amekuja na hii mbinu, muelewe mapema, jua venye utapanga utengeneze kuwe sawa. Maana utajibu na usuluhishe mambo ya kuwe sawa. Kwa nini? Mpaka leo kuna wakora, na nimewaita wakora. Mtu anafikiria, anaona mzee fulani yako na mali, anafikiria nikidanganya huyo mzee hivi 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 kidogo, alafu aingie box, si nitamsikiza ati anioe, akikataa kunioa nitamtisha akuwe analea mtoto. Na wengine sahii wanaishi kukula na kukunywa kwa sababu hiyo formula. Basi akafanya karata yake, anarusha mzee box. Wakati mzee ako na udhaifu, anajipata amewekwa kwa majaribu. Hata wengine si watoto wao, baadaye anajipata ripoti, wewe utaangalia mtoto ama nikuje kuambia familia yako. Sasa inabidi wengine waangalie kando, hivyo ndo mnafanyanga, si ni kweli ama mnaonaje? Basi wanaangalia kando, anatuma kitu, anatuma kitu, akiwaangalia kando, iishi hivyo. Yule mtu ambaye hata hafanyi kazi, kazi yake sasa shetani aliingilia kwa mazao kama wakati huu. Kazi yake tu ni simu, mtoto ni mgonjwa, mtu anatuma. O mtoto sijui anataka school fees, wameitishwa. Haitishagi kama yeye, kazi yake ni kusumbua hivyo. Mtoto, mtoto, mzee anaishi kila wakati, hata saa zingine anakopa, anasaidia pande ile, anasubu, mzee hana amani. Na bibi yake akisikia hiyo story, atatupa huyo mzee, hata aambia watoto wake wote, baba yako ni mubaya, ni mkora, ni mbaya, sijui alifanya hivi, amefanya, bila kuangalia hesabu ya huyu mwingine. Shetani alitumia mazao, akajua kupitia mazao nitashika huyu mtu. Wengine wenyu wenye mnatembeaga kama mko na pingu, mumekamatwa, mlikamatwa na kasichana kengine kadogo kana kucontrol. Wewe ni kimzee kikubwa, lakini unakontroliwa na kasichana. Hao kasichana kana kupigia simu hivi mpaka unatetemeka, unaenda kwa choo kuchukulia kwa choo, kwa sababu kalikushinda. Na unajua bibi yako uliyeoa ni kama wala anafundishaga taekwondo, ama unaogopa, so unajificha tu. Unaona pengine ataambia watoto wako wote wakuchukie. Na hivyo ndivyo shetani anaingilia katika mazao. Hata nyinyi wengi dhambi zenyu nyingi sana si ni mazao, ama si kwa bot sana sana, ama mnajionaje? Si wengine wenyu mumeabort mpaka 8. Kwa maana shetani alilenga akaona sasa, hii jambo nitatoka hapa katika hii mti niingie katika mazao. Akafocus katika uzao. Na wengine wenyu dhambi zenyu ni hizo. Kijana nakupiga Kiswahili Kiswahili Kiswahili, unaona huyu anataka kukuoa. Baada yake mimba. Mimba anakwambia hajajipanga kuoa kwa sababu oh, sijui ako college, sijui ako nini, ama unaweza toa bado mtapata wengine. Unatoa hiyo. Baadaye tena unajipata tena ingine. Wengine wenyu sasa hivi hata mkisimama kwa Mungu kuomba munalia kwa sababu mnajishuku, mnajihukumu, nyinyi ni wauaji, mliua ambao haijazaliwa. Halo? Maana shetani aliona atalenga katika mazao. Katika mazao. Hata wengine wenyu nikiongea ukweli, uliona bwana yako ni kama hayuko sawa, hana uwezo wa kuleta mazao. Basi shetani akakuhubiria kando, ukaambiwa kama mzee ameshindwa na kazi, si unaweza jipanga, nani atajua? Wewe naye ukapiga kona na hapo kidogo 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 kidogo. Mzee naye kila wakati analea watoto akisema watoto wangu, watoto wangu. Kila wakati mnatengeneza get together, unasikia mzee akisema, tazama huyu kijana wangu mkubwa, huyu nimemuita hivi, huyu ni msichana wangu nimemuita hivi. Wewe ukisikia tu venye anawasifu roho yako inainama, hata mahubiri huwezi sikia, unakumbushwa na shetani ati watoto wa nani? Kwa sababu katika uzao hapo ndipo shetani alilenga. Some of you mmekuwa victim wa hii jambo.
Ni vizuri muende mbele za Mungu awafungue katika hizi vifungo mlizojifunga. Maana wengine wenyu hata kusimama mbele za Bwana, kwa maana katika mazao haya ndo Kaini alishindwa kusimama tena mbele za Mungu. Katika mazao wengine wenyu mmejipata victim. Kama unapitia mambo mengine nayataja, mengine yao, wacha niwaambie tiba nzuri. Nenda kwa kuhani. Kwa nini Mungu ameweka watumishi? Enda umuelezee, naye akuongoze vile ambavyo utaenda mbele za Bwana, ili roho yako iwe huru. Kwa maana vile naongelesha, najua wengine hiyo mambo inaishi kuwasumbua. Inaishi kuwasumbua. Na wengine hata si hivyo. Wengine bwana yako wakati alienda South Africa, kuna vile ndugu yake alitembea ama maybe rafiki, wewe ndo unajua ni nani alitembea. Bwana yako aliporudi ukamsikiza, sijui mimi hata ukienda ni kama nilikuwa hivi, sijui unatafuta Kiswahili, Swahili hivi Kiswahili, lakini hata wewe unajua ulikuwa mkora siku moja. Sasa lile jambo baada ya kufunika unadhania iko sawa. Na hiyo mazao, na sijui kashetani gani, ulidanganya tu siku moja lakini ndo ulishika mimba. Ni funny, hata Daudi inanishangazaga. Daudi aliona mke wenyewe anaoga. Amemchukua tu hiyo siku tu ameshika mimba. Na ukitazama huyo mke alikuwa amekaa na bwanake miaka mingi ashiki. Na haijaandikwa bwanake alikuwa na kasoro. Lakini ameshikwa tu siku moja ndio hiyo amepata. Kuna shetani kana windanga hapo sana. Kanataka sasa ndo kakuweke chain, kakuweke minyororo. Wengine wenyu mnatembeaga na minyororo kwa miguu. Wengine wenyu venye naongelesha mnaishi na zile chain. Lakini sometimes ni vizuri enda. Ndiposa Biblia ikasema confess to one another. Sometimes mambo mengine utafunguliwa kwa njia gani? Enda kwa watu wa Mungu. Haleluya. Utashindwa kwa nini niwasema watu wa Mungu? Kwa nini watumishi waliwekwa pale? Kwa nini? Hata Zakayo aliambia Yesu wenye amenyang'anya. Hakutengeneza crusade. Aseme oh, wenye nimenyang'anya wanaweza fanya. Aliongea kwa Yesu. Wengine wangekuwa wanampiga mawe. Si ulikuwa unaruka siku fulani unasema si wewe, sasa si umeitikia. Akiongea story na zabu wa kofi pap. Yeye alienda kwa Yesu akaongozwa njia nzuri, akaweza kupokea wokovu. Natumai mnashika katika mazao, shetani akalenga sana katika mazao. Kwa maana katika mazao mahali pale kuna baraka. Tazama Habili akifanya mambo straight kuna baraka. Lakini hata wewe mzee, kuna njia huwezi ruhusu familia yako wapitie. Maana wakienda Nakuru, hapo nakumbuka kuna sura mbili hivi zinafanana na wewe. Watashindwa hizi sura zinakaa kwako. Ni kama somehow mnafanana. So hata hiyo ile utakagi sana sana mambo yake. Hallelujah. Sijui ama mnanishika. Na by the way, wacha nikufichulie kasiri. Ikifika siku moja usikie mke wako anakuambia, unamwambia rafiki yangu John, sijui anakuambia chana na John. Saa zingine wachana na huyo John. Inawezekana kuna venye anaambiaga bibi yako mambo mengine bibi yako hataki. Na hawezi kuambia straight. Hawezi kuambia juu anajua wewe pengine hasira yako unaweza chukua kitu ugonge huyo tena akusikie uko jela. Na hivyo hivyo pia vice versa. Hata ukasikia unaambia mzee wako ya kwamba mama fulani ati atakuja kutembelea wewe, kuna venye atakaa siku mbili tatu, unasikia mzee ana complain complain kidogo. Tafadhali, tafadhali wacha tu. Maana huyu mzee pengine anajua anataka kumrusha box, lakini hataki kuongea. Piga hesabu, ni mzee ataenda kukuja kuambia, atakuja kuambia mama nani? Huyu mama anakuja, ama huyu shemeji, huyu kazi, ama huyu rafiki yako, kuna venye ananitaka. Unaona mwanaume akikwambia story kama hiyo kweli? Atatumia authority aseme mimi sitaki mkitembea na huyo, simtaki. Kwani watu hawana kwao, si wakae kwao. Na sometimes anajaribiwa. Na huyo rafiki yako anakukaribia kwa maana yeye ni kuguni. Si ni kikulacho kinguoni mwako. Anakukaribia kitaka mzee, na akipata uzao tu pap, huyo mzee wako ataishi kusumbuliwa. Mpaka vile naongea sasa hivi. Pengine kuna mtu aliamka asubuhi kutuma kitu ndo atulize challenge. Maana aliambiwa mtoto ako na mambo. Naye anatuliza. Nyinyi wote mmeona hata nchi yetu wakati ambapo inafika ni kifo ya mtu mashuhuri. Hapo ndo unasikia watu wanachomoka. Yeye alikuwa baba yangu, yeye alikuwa sijui mama yangu, sijui alikuwa nini. Mambo zingine mnazisikia saa hiyo.
Nikuulize, hizo siku zingine walikuwa wapi? Wanakuanga bado kuna vile wazazi wale mama yao ama baba yao wanakuliaga na njia fulani. Haleluya. Ni kwa sababu wana ukora ya mbinu yao. Wapendwa, ni vizuri hata kama afadhali uadopt mtoto kama una imani ya kwamba maybe ujiona mtoto unaweza ombewa upate, basi kama una hiyo imani afadhali uadopt mtoto pale kuliko tena ucheze kama wewe ati karata zingine. Na kuambia vita vingine vilianza za imani, zilianza kwa sababu mmoja alipunguza imani. Hapo chunguza vizuri utaona. Kwa maana kama si kwa uzao, uzao mwingine ukikuja unaleta kasoro. Uzao mwingine ukikuja unaleta kasoro. Wengine uzao ulikuwa mahali pale ambao ulitokana na dhambi fulani, ulileta kasoro mingi sana. Uende uchunguze kidogo. Ukitazama vizuri, kama Abrahamu angevumilia tu akae na Isaka, kuna shida mahali ingezuiliwa. Kama hakika wengine wa zamani hawangefanya mambo fulani waliofanya, kuna mambo yangezuiliwa. Sijui kama mnanishika vizuri vile nasema. Kwa maana kasoro zingine zilileta udhaifu wa namna yake. Hata Daudi alipomchukua mke wa wenyewe, basi si mnaona uzao wenye ulifanyika. Daudi ameiba mke. Yeye mwenye alizaa, alioa watoto wasichana 700. Akatafuta mpango wa kando 300. Mwanaume mmoja ako na bibi 1000. Hata unajiuliza kwani akikaa tu mafikiri yake ilikuwa tu acha niongezee mweusi, niongezee mweupe, kanono, kafupi, kembamba. Yaani huyo mtu unashindwa kwani akili yake tu ni wanawake. Lakini ukitazama hapo mwanzo utapata baba yake na mama yake kupatana ilianzia wapi? Katika uzao shetani anaandama mahali pale sana. Hapo ndipo shetani huwa analenga. Na ni vizuri ukuwe makini. Hata Yesu akasema wacheni watoto waje kwangu. Wewe nikuulize, ulipopata mtoto ulimpeleka mbele ya Bwana kwa madhabahu, ukaambia Mungu nimekuletea huyu, kama vile Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu. Alikuonesha sasa uzao wako upeleke kwa Mungu, kama vile hapa wanapeleka sadaka mbele za Mungu. Ukipeleka mtoto mbele za Mungu si kumaanisha ya kwamba hatakuwa wako tena, lakini kuna mambo unamsekiwa ambao shetani huandamana nayo, hufuata kwa uzao. Kuna mahali unataka kuweka mpaka, unachukua mtoto unasema I want to dedicate this child mbele za Bwana. Ama nikitaja dedication utaona unafaa kuenda na sadaka useme sasa hapa kwani ni lazima. Wacheni niwafundishe wapendwa. Kuna kapepo shetani amewaeka kwa kuongelesha, kuonesha ni kana kwamba kupelekea Mungu mali ni kana kwamba unasaidia pasta. Whereas si hivyo kuko. Ni kama kupelekea mzazi baraka vitu, umpelekee baba yako pesa ama umpelekee mavazi, unaona ni kana kwamba ni kama kitu tu kawaida. Ama nitumie njia, kama baba yako ni mlevi, unaona nikimtumia 2000 ni kama tu lazima tu akunywe. Unaona tu akili yake tu ni kukunywa tu. Unasahau yeye hata akiwa mlevi anaweza kubariki. Maana tunasomanga mtu mlevi mmoja alilaani mtoto wake na laana ikafua uzao wa mtoto wake Kaini. Kanani, sorry. Yule ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Kwa ulevi yake tu. Kwa hivyo yule ako na baraka kwa ulevi yake na mema. Wewe au toi ukikumbuka anakunywaga. Ati si kwa sababu ati unajua baba yako ukimpatia 5,000 kuna venye hata kama ni mzee anapenda wanawake. Ama mama yako kuna venye anavuta, kuna vitu anavutavutaga ama anafanyaga hivi, ati ukimtumia basi wewe mtumie bila kuangalia. Unafanyaga hivyo ukikumbuka ni mzazi wako, hauna mwingine. Katika kumpatia zile atanena baraka tu. Hata kama ataenda kwa club aitishe pombe akisema amepewa pesa na mtoto wake, wewe mwenyewe uko sawa. Wacha aitishe, yeye ndo amejichagulia hiyo, si wewe. Haukumnunulia. Hakuna dhambi utaandikiwa tulimnunulia pombe, haukumnunulia. Yeye ndo alichagua kununua ile ulimpea. Atakubariki tu. Hivyo msiwe na hiyo roho ya kufuatilia mambo mengine ati sasa nikipelekea pasta hii pasta atanona sana. Nikipelekea hii pasta, oh, bibi yake atavaa nguo mpya.
Ama napeleka hii ni mingi sana. Wewe unaona ni pastor unapelekea, umekosea. Usipelekee pastor, pelekea baba yako aliye mbinguni. Kwa njia gani? Kwa maana yeye ndo alisema hivi, akasema hivi, akasema vitu vyangu nimewapea, akapea kuhani. Kwa hivyo unapeanga Mungu naye anapea kuhani. Kwa hivyo ukwangi umepelekea mtumishi, unapelekea Mungu naye anapea kuhani. Hivyo ukifanya inakuwa faida kwako, usiruhusu shetani aandamane na wewe. Sasa nimalizie na njia hii. Mazao. Hapo kwa mazao ndo panakuwa na jaribu nyingi katika mazao. Shetani aliachana na kuwapatia matunda, akaanza kuwinda mazao. Sasa we angalia hapo kwa mazao kasoro ambao zinakuja. It is good kupeleka watoto wako wa dedicate mbele za Bwana. Wapeleke kwa madhabahu. Hata kama mahali uko ni mbali, hakuna madhabahu, uko nchi tofauti, ni vizuri umebarikiwa na watoto, basi kuna nchi najua hazina kanisa. Basi ni vizuri una raise offering, unasema hii isimame kwa madhabahu. Basi watoto wako waombewe mahali wako. Unafanya kitu mbele za Mungu, unawapatia na usecure uzao wako. Hapo ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba Habili akaenda na uzao wa kwanza. Tazama, kutoka hapo alipoenda na uzao wa kwanza, alijitolea, maana alikuwa anaitwa shepherd. Mpaka leo Yesu amejitambulisha na hiyo word, akasema yeye ndiye mchungaji mwema. Hatujasikia akisema yeye ndiye mkulima mzuri, akijitambulisha na mambo mengine, lakini hii iliyoenda straight kutoka mwanzo anaipenda sana. Hata kama anaweza sema yeye ni mkulima, hata kama anaweza tumia jina yote, anajitukuza sana. Anasema kondoo anasikia sauti ya mwenyewe. Kwa maana pale mwanzo ule wa kondoo alifurahisha Mungu. Hata we pale kwa uzao, fanya kitu kizuri katika uzao wako. Iwe uko na watoto, fanya vilivyo vyema. Iwe ni mazao ya kazi ya biashara, yatumie vizuri. Ukipata mali yako, enda mbele za Bwana, toa sadaka yako. Kama ni mali zako, enda pia mtukuze nazo Mungu. Ile mazao unapata, tukuza nayo Mungu. Na iwapo ulikosea mahali katika uzao, nimekwambia nenda uongee na mtu wa Mungu, atakuwa na hekima. Tafadhali, sijakutuma kwa wote, nimekutuma kwa mtu wa Mungu, si watu wa Mungu. Si usambaze stori zako usemange tena watu walisema. Enda kwa mtu wa Mungu, yule ambaye ameitwa na ile jambo, utamuelewa yule ameitwa. Si wote wameitiwa hiyo jambo, wengine wameitiwa mambo mengine. Yule ambaye ameitiwa kazi ya shepherd, ameitiwa kazi ya ukuhani, hawa wanakuanga na mipaka. Kuna mambo ambao hawatoi nje ya ofisi yao, lakini wanakuongoza vile utafaidika. Hao wana hiyo kazi, tofauti na wengine. Wengine waliitwa ndiposa wapige kelele, hata Biblia inanakili. Basi enda mahali panafaa na Mungu atawaongoza. Natumai umejishika, umejifundisha, na pale utaangalia uzao, na pale ulikuwa unakosea utarekebisha, na msimamo uliokuwa nao. Kama uliishi kusumbua sana, mpaka mtu ameishi kusumbua mzee wako kwa sababu ya mtoto, simama na msimamo ule, kesi ikiisha. Ambie huyo msichana, wewe usisumbue mzee wangu, si mtoto ilikuwa nilishafanyika, mtoto hana shida, niteta ni mlee mzuri na mchukue mlee. Uone wengine wakiona ataanza kusema napenda mtoto wake, hataki hiyo, ataenda kushughulika, kumwambia mambo ni mawili, ulete mtoto nilee, nimwangalie vizuri, ama uache kusumbua mzee. Wengine watachagua waache kusumbua mzee, olewe na huko, atulie akae vizuri, ama uchukue huyo mtoto umlee, ukue vizuri na umpokee vizuri, umhesabu kama wako, kwa maana hata Samueli hapo nafikirianga Eli alikuwa na furaha sana akiletea bibi. Ati bibi alifurahi. Umesikia mali imeshaandikwa bibi ya Eli. Ati alifurahi sana ameletewa mtoto Samueli. Ati akarukaruka. Huyo bibi sidhani alifurahi sana. Hata naonanga ni kama Eli hiyo siku hakulala. Utajibu, huyu mtoto ameletwa kanisani aje? Ati ameletwa hapa, ametolewa kanisani. Utaniambia hapa kuna maneno. Hapa sijaona wengine wamefanya. Mtoto analetwa kwa madhabahu hivi ati ameletwa. Wewe umwangaliange. Wewe Eli utaniambia huyo mama kuna venye mnajuana. Lazima Eli kunaweza kuwa na kesi za kwake, lakini hata kama hazikuandikwa, lakini huyo mtoto tena alifanyika baraka na akakumbukwa katika ile huduma. Siwezi maliza, masaa ni mengi, mambo ni mengi, lakini Mungu atakuongoza zaidi na zaidi, maana Roho wake anatawala na ako nao. Wacha na tuombe. Kama ungependa kuokoka, omba ombi hili pamoja nami na Yesu atakupokea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona makosa yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandika katika kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu, uwe Bwana wangu, uwe nami siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisikia, asante kwa kunipokea. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Wacha na tuombe. Baba, pokea sifa kama vile umenineemesha nimehutubu. Naomba yote aliyesikia na ambaye atakayesikia baada ya sasa, ambaye amesikia iwe ni online ama atasikia online, ama ambaye amesikia kupitia redio kwa link, wote ambao wamesikia na watasikia baadaye. Baba, naomba Bwana ukawatenda mema. Naomba aliye mgonjwa ukamponya, aliyefungwa ukamfungua, aliye chini ukamuinua, ambaye ako na shida hata katika uzao, Baba ukamshughulikia, hata wale walio na matatizo ya kuzaa, Baba sasa Mungu asaidie. Yule ambaye ako na ishu katika uzao, Baba msaidie. Yule ambaye amekuwa akizaa, anazaa watoto walio na udhaifu, Bwana Baba, hao watoto wabadilishe wakuwe furaha kwake, na ule udhaifu ukauondoe kwa jina la Yesu Kristo. Na yule yote ambaye Bwana amekuwa na shida katika uzazi ama kuzaa, Baba, na nguvu zako za uponyaji zimguse, ambaye ni tasa, Baba sasa mfungue sasa apate watoto katika jina la Yesu. Aliyekosea katika hiyo hali ya uzazi, Mungu msamehe sasa, ukamshughulikia na ukamsimamisha vyema katika jina la Yesu Kristo. Yule yote Bwana ambaye amekuwa na shida hata kuleta mbele zako mazao, Baba naomba ukamsamehe, Baba na ukamuongoza kutoka leo na kumneemesha kwa jina la Yesu. Na yule ambaye ameokoka, mpokee, mjaze na Roho Mtakatifu, mpatie watu wazuri wa kumfundisha neno lako na mapenzi yako. Baba, simama na kila mmoja, kila mmoja aliye na tatizo tatua, aliye na shida Baba naomba ukasuluhisha, ukawasaidia, maana unawadhamini wote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tena kushukuru, amen. Bwana nawe nanyi, azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Naitwa Apostle S. Mwaniki Mwangi na hudumu na kanisa za True Vineyard House of Prayer Ministries. Mungu awabariki, muwe na wiki ya baraka. Shalom.